Kwingineko, mtazamaji, wakazi wa kaunti ya Garissa wamehimizwa kutoa mchango wa damu kukidhia mahitaji ya damu katika kaunti hiyo. Mwakilishi wa kike katika kaunti hiyo kwenye bunge la kitaifa, Amina Siyat, anasema kwamba sasa hospitali kuu ya kaunti hiyo inahitaji kati ya painti 300 na 350 za damu kila mwezi. Siyat anasema kwamba wanawake wajawazito wanaathiriwa na ajali za barabarani na ni miongoni mwa wale wanaohitaji damu mara kwa mara katika hospitali za maeneo ya Garissa. Aliwahimiza wakazi kujitokeza wakati wa kampeni ya wiki moja inayoendelea kutoa mchango wa damu kuwasaidia wanaohitaji msaada.
We decided that we donate blood as usual. We donate blood every year, twice. Every 6 months, half year, we donate, the next we donate the other one. So now it's time to donate and give back to the community, and we are gathered here to do so. It is high time that we have some blood in the bank so that it can help all of us. Who knows, maybe the Garissa woman or her relative may need the blood, or one of the youth who are standing here may need the blood. So it's a communal thing, and we appreciate everyone on board.
I want to tell you people, and giving blood to the needy, those people who are sick and needy of it, is a noble idea. It's the best charity every human being and every Muslim can give. Once you give blood, your blood, you give, you get more.